Sawa baby. Alafu najua hali ngumu sasa hivi, ila nilikuwa na shida na 10,000 tu, naomba unisaidie.
Lakini Sofia, mambo yangu mimi hajakaa sawa kabisa. Na kama unavyojua kuna kazi nimefanya bado sijalipwa, yani.
Wewe je, angalia mfukoni kwako kuna hela nimekuwekea. Umpe na uende ukanichukue uliponiacha, unirudishe uliponitoa, na ufanye haraka.
Baby, vipi, uko sawa?
Umesema una shida shilingi ngapi?
10,000 tu.
Judy, umekuja saa ngapi? Nafungua kuingia ndani umeitoa wapi?
Kaka, nimekuja muda tu. Alafu ulishasahau kuwa juzi ulinielekeza unapoweka funguo. Ndio nimekuja naichukua nikaingia ndani.
Okay, karibu. Alafu mbona umekuja bila taarifa, kuna shida gani?
Kaka, nimeishiwa hela ya kula shuleni. Ndio maana unaona hapa. Kama unayo naomba unisaidie.
Judy, si mdogo wangu. Yaani hapa unavyoniona hali yangu haipo sawa kabisa. Wewe mimi tangu asubuhi nazurura, nina kiasi kidogo tu ambacho mimi mwenyewe hakinitoshi. Ila kwa kuwa umesema una shida basi sawa. Nitakupa hicho nilicho nacho, sawa?
Sawa, lakini kaka, sehemu unapokaa dada ananitesa. Nilikuwa naona bora nirudi huku nyumbani tuendelee kuteseka wote kuliko kukaa kule.
Judy, mdogo wangu ushaanza uvivu hivyo. Mimi ninachokuomba tu uwahi kurudi nyumbani. Kwa sababu kwa sasa hivi nina kazi nyingi tu za kufanya. Sawa?
Sawa kaka. Kaka, mdoli wako ni mzuri. Nilikuwa nauomba. Wow, ni mzuri sana. Kaka, nilikuwa naomba niondoke nao. Alafu uliponunua wewe leo, kesho utaenda kununua wengine.
Wewe kama unataka kuondoka nao, ondoka nao tu. Maana mdoli wenyewe hata sijanunua, nimeokota huko.
Umeokota? Chukua doli lako.
Okay, mimi naondoka.
He? Umdole mimi niliuacha juu ya kochi. Mbona sasa hivi upo hapa chini? Au kuna mtu amekuja kuushusha sijui. Lakini hapana. Kama ni Judy, yes ndo katangulia kutoka hapa na.
Nani? Nakuja.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Ehe, vipi kuhusu kodi yangu?
Maepi, mimi naomba univumilie kidogo tu. Najua kwamba zimebaki wiki mbili. Na ndani ya wiki mbili hizo kuna kazi mimi nimefanya. Na mwisho wa mwezi huu nitapata hela. Nitakupa kiasi chote unachonidai. Nivumilie kidogo mamangu.
Kila siku hayo ndo maneno yako. Sasa nisikilize. Zikipita hizo wiki mbili hujanilipa kodi yangu, naomba uniachie chumba changu.
Lakini Maepi, si unadai kodi ya miezi mitatu tu?
Kwa hiyo miezi mitatu ni midogo.
Hapana, sijasema ni midogo, ila nimekuomba nivumilie hizi wiki mbili zilizobaki, mimi nitakupatia hela yako.
Sikiliza je, nimeshachoka hizo ngonjera zako kila siku. Naomba unilipe kodi yangu. Ndani ya wiki mbili hujanipa hiyo hela yangu, naomba uniachie chumba changu. Nimemaliza. Twende.
Eti shikamoo dada. Ukiwa shule kwa walimu wako unawasalimia kwa heshima zote, tena ukiwa umesimama. Nyumbani huku mimi unanisalimia umetembea eti shikamoo dada. Haya, ulikuwa wapi muda wote? Na tabia uzuiaji umeanza lini?
Dada, nienda kule kwa kaka, nienda kumwomba hela matumizi shuleni. Kwa kila siku nikomba hela ya kula unaniambia huna.
Kwa hiyo mimi niweze pesa ya kodi, niweze pesa ya kukununulia wewe nguo, niweze pesa wewe ule, pia niweze pesa ya kukupa uende ukachezee shule, sio?
Hapana dada, sio hivyo. Mbona wazazi wengine wanawapa watoto wao hela za kwenda kula shule na asemi kama anaenda kuchezea.
Wewe ulishasema wazazi wao. Wako na mzazi wako hapa. Haya, nipe hela nikanunue fungu la dagaa.
Wewe tumia akili hata kidogo. Umenisaidia, umenitoa juani, umenileta kwenye kivuli, alafu na mimi nakusaidia, unajifanya unakimbia. Mbona mimi sikukimbia? Anyway, chukua hii hela kampe mwenye nyumba, kisha uje unirudishe uliponitoa.
Dada.
Lete bwana.
Dada, lakini mbona unanitesa? Kama umenichoka nirudishe tu kwa kaka.
Kwa unavyopenda kula wewe. Sasa hivi kakako hana mbele wala nyuma. Utapaweza? Unafikiri mimi siwezi kukurudisha? Nitakurudisha.
Dada.
Ndani.
Epi, umeona na hawa wapangaji nao wameamua kuambizana. Wote wameondoka, milango yao wamefunga. Sasa kesho nitawajia hapa asubuhi. Hawajanijua bado vizuri.
Hivi mama, nikuulize swali. Kwani wewe na Jay mna changamoto gani tofauti na kudaiana hela ya kodi?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Kwa sababu kwa ninavyojua mimi, hapo kuna wapangaji wengine wanadaiwa miezi mingi tu tofauti na Jay. Lakini yeye sasa ndio umeamua kumvalia njuga mkakaa wapi?
Kwa hiyo wewe inakuuma mimi kumvalia njuga? Hivyo una akili kweli? Kwa hiyo ulitaka nimwachie miezi mitatu akae bure tu kwa baba yake pale? Alafu yaani wewe ujasiri wa kuzungumza na mimi umeanza lini? Unakula? Nimekusomesha kwa hizi hizi nyumba. Ningekuwa naachekea watu ungemaliza shule. Hebu nitolee upuuzi wako hapa. Tena usinivuruge. Na hapa mimi nakaa nawasubiria hawa mpaka watakavorudi. Kwanza naomba nenda nyumbani. Ukachukua hela ukanunue fungu la dagaa pale tusonge ugali tule. Usinichanganye hapa. Nenda bwana.
Lakini ilikuwa kwa uzuri.
Lakini nini? Hivi wewe una utani na mimi eh? Nakuuliza una utani na mimi? Kumbe hela ulikuwa nayo. Lakini umeniacha tu naendelea kupayuka na kujidhalilisha pale, kumbe hela ulikuwa nayo. Hivi kwa nini vijana mkoje?
Maepi, shida kubwa si ilikuwa ni hela lakini. Na nimekuletea hii hapa. Mbona tena unaongea?
Kwa hiyo ulitaka ninyamaze, si ndio? Hata kama umeniletea haijalishi. Kumbe ulikuwa nayo, kwa nini usingeniletea siku zote? Yaani vijana wa sasa hivi sijui mkoje nyinyi. Kwa hiyo umeniacha mimi pale najidhalilisha, watoto wananisikiliza mimi ninavyodai hela yangu, kumbe wewe hela ulikuwa nayo.
Hivi kwa nini unakuwa hivyo? Nikiwa na hela unaongea, nikiwa sina hela unaongea. Kwa hela unachukua au nirudi nikaitunze mpaka siku nilikupa ahadi?
Kwa nini nisichukue na hii ni haki yangu? Unajifanya una hela, kama ungekuwa na hela si ungeenda kupanga Masaki huko. Na mkataba wako nitakuletea kesho asubuhi. Sasa kumbe muda wote tulikuwa tunasumbuana tu bure hapa.
Je, umeniambia uko nyumbani, alafu tena tunakutana hapa. Unaweza kuniambia unaenda wapi?
Sofia, samahani. Nimepata dharura mara moja na nahitajika niwahi sasa hivi.
Mi nimekumiss, lakini leo nilikuwa nataka nije kwako nikupikie, tushinde pamoja, tulale pamoja, niondoke jioni.
Najua Sofia, lakini sasa kama nilivyokuambia nimepata dharura mpenzi wangu na ninahitajika niwahi.
Sawa baby. Alafu Najua hali ngumu sasa hivi, ila nilikuwa na shida na 10,000 tu, naomba unisaidie.
Lakini Sofia, mambo yangu mimi hajakaa sawa kabisa. Na kama unavyojua kuna kazi nimefanya bado sijalipwa, yani.
Wewe je, angalia mfukoni kwako kuna hela nimekuwekea. Umpe na uende ukanichukua uliponiacha unirudishe uliponitoa, na ufanye haraka.
Baby, vipi, uko sawa?
Umesema na shida shilingi ngapi?
10,000 tu. Asante sana mpenzi wangu, nakupenda. Hata kama nilikuwa na lengo la kufikiria kuchiti, siwezi tena. Vipi, uko sawa kweli?
Kwa hiyo nataka kuniambia kama siku nikikosa kabisa hela ndo utanicheat, si ndio hivyo?
Oh my God, it's genius, baby.
Ororo. Ingekuwa zamani ningeandika barua nikutumie habari kwa wazazi, nimepata mwenzangu wakujue. Sipandi kutikavu, nimeupanda mgomba, nalinda penzi langu kivyo vyote tapambana.